Bila wewe ningeangamia. Ni maneno ya kumshukuru Mungu. Unaweza ukatumia dakika chache lakini ukamshukuru Mungu. Hakuna mtu ambaye anakosa jambo ambalo Mungu amemtendea, hayuko. Kipekee ninayo mengi ya kumshukuru Mungu, lakini nashukuru zaidi ya yote, nashukuru vile ambavyo watu wameokoka. Nilikuwa naangalia kwenye listi, kuna watu karibia 200 wameokoka. Na kuna wakati tukija kanisani unaona watu wanasimama mpaka kule nje. Hiyo yote huwa inanikumbusha tulianza tukiwa watu sita. Huwa inanikumbusha tulianza tukiwa watu sita. Kwa hiyo ninapoona kundi kubwa la watu, ninajua Mungu ametenda, najua Mungu amefanya. Lakini kipekee mwaka 2025 ilitokea jambo ambalo ninapaswa sana kumshukuru Mungu. Jambo ambalo linapaswa kumshukuru Mungu. Hili nitasema mbele za Bwana na nitasema kwa sababu ninamtukuza yeye. Wengi wanakumbuka ulikuwa si mwezi wa 7 au wangapi, wakati amekuja yule mdogo wangu, na nilikuwa nina matumaini ya kuja kuomba naye apone, afunguliwe na niendelee kumuona. Alipokuja, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, na alifika jioni kutoka nyumbani. Nikampokea, nikamweka ndani, lakini tangu nampokea alikuwa ameshapoteza fahamu. Alikuwa tayari, kuna ile mtu kama ameshakufa unakuwa unajua hata kama hayuko hai. Yaani kuna mtu akishakufa unakuwa unajua hata kama bado kuna nafasi anapumua, unakuwa unajua huyu hatuko pamoja naye. Lakini alikuja, mimi nakumbuka nilikuwa na shilingi 5,000 tu mfukoni. Nikampeleka hospitali jioni, kesho mchana akafa. Alipofariki, nakumbuka alikuwepo mzee wa kanisa mmoja, nikamwambia tujifungie humu ndani tuombe. Tukaomba, alafu nikanasikia sauti, nendeni tu, nendeni. Nikamwambia Mungu, nina 5,000 na 5,000 yenyewe nimeitumia usiku imeisha, sina kitu. Nawapigia simu nyumbani, wananiambia ulimng'ang'ania huyo mtoto, kwa hiyo utamrudisha wewe mwenyewe. Nilikuwa na uchungu mara mbili wa kumpoteza mdogo wangu, lakini pia wa kutafsiriwa vibaya na wazazi. Niliwaza namrudishaje yule mtoto nyumbani, ule mwili naurudishaje nyumbani, lakini Mungu alikuwa wa ajabu. Nilijaribu kuwaita viongozi wangu, Mungu awabariki. Kuna wakati wa kujitukuza Mungu, hata watu wako wa karibu wanaweza wakajikuta na wenyewe kuna wakati hawana kitu. Kwa kila niliyejaribu kumgusa akaniambia, baba, mimi naweza kufanya mwisho hapo. Nikigusa gari la kwenda Dodoma ni 1,300,000. Lakini kwa neema ya Bwana, wakati nimechoka, nimemwambia Mungu, kama tulimwombea hajafufuka, hela ya kumpeleka nyumbani unayo. Nikamwambia yule dokta, nikamwambia choma sindano mpaka mwili dawa. Nikamwambia dokta, huu mwili tunaondoka nao, tunakuja kuichukua saa 4. Sina hata 100. Nikamwambia nipe namba ya mtu wa gari. Moyoni mwangu nilikuwa naamini kama hujamuinua, hela ya kunisaidia aende, mwili uende nyumbani unayo. Nikatafuta gari wakanambia 1,000,000. Nikatafuta gari nyingine wakanambia 900,070. Nikamwambia njooni saa 5. Nikamwambia njooni saa 5 na sina chochote. Mungu aliachilia neema. Kuna jamaa alinipigia simu, nikamwambia ndugu yangu, niko kwenye msiba, na sio rafiki yangu sana, lakini ni mtu ambaye nilifahamiana naye. Mimi nilikuwa nampa tu taarifa ya msiba kwa sababu alinipigia. Akaniambia ngoja nikusaidie nauli, uchangie changie kwenye nauli. Wakati ananiambia hivyo, kajua anaweza kunitumia 10,000 kama michango.
Lakini nikashangaa na niuliza una akaunti ya benki? Nikajua inawezekana kuna kitu kinatokea. Nikamwambia akaunti zangu zote hata kama ninayo ukituma ni makato tu yatatembea. Akanambia basi nakutumia kwa Tigo Pesa. Nikashangaa ametumia kama 1,018,000 kitu kama sikosei. Alafu nilikaa nikalia, sikulia kwa sababu ya uchungu, nililia kwa sababu Mungu anazijua hali tunazopitia na yeye huwa analeta msaada. Tulisafiri na tulienda nyumbani na watu wengine walikuwa wakimtumia fedha, tukazika na tukarudi. Mimi nilimuona Mungu kwa sababu yalikuwa ni mazingira ambayo sitegemei kupata hata 100,000. Katika hilo ni jambo ambalo mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu alinivusha na alinisaidia. Sababu nilikuwa nawaza nikisema tuzike Dar es Salaam sina hela ya kulisha watu. Nikisema tusafirishe sina hela ya kusafirisha. Kwa hiyo nilichokuwa naamini anaweza kufufuka, ila nilikuwa siamini kama naweza kupata hela. Lakini lile ambalo nilikuwa naona ni gumu ndilo Mungu alilolifanya. Na mimi naongea na mtu mmoja, kuna mambo unayoona ni magumu, hayo ndiyo Mungu anayoyachagua ili ajitukuze. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Karibu Mzee Julius,